قال رحمه الله تعالى: الحديث الأربعون. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري.
نعم، الحديث الأربعون، وهذا الحديث هو الحديث الأربعون، وكان مقتضى تسمية الكتاب الأربعين واستدلال المؤلف بحديث من حفظ على أمتي 40 حديثا أن يكون هذا الحديث آخر حديث يذكره المصنف، يكون له حديث ya mwisho، لكنه زاد بعده حديثين، kazidisha mbele pale hadithi mbili kwa sababu ni ziada ya sira. Al-adad la tukhrij al-uqud, ziada kama hizi hazitoi zile fungate zake zile uqudi zile katika hisabu amusamaha. Kwa inazidishwa hadithi moja au mbili kama ilivyokuwa shanu an-nadhimin. Chambua kitabu hiki mathalan Alfiya kama Alfiya bin Malik, pana ziada beti mbili pale, kuna 1002. Kwa hiyo haidhuru kuzidi beti mbili wala kupungua beti moja ikawa 909, lakini itaitwa Alfiya. Kwa hapa huwa al-40, lakini zimezidi hadithi mbili. Kama tungetaka idadi kamili, basi hii ingekuwa ndio hadithi ya mwisho. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Umar, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibayya, aliyakamata mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam mabega yangu. Akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibayya, aliyakamata mtume sallallahu alayhi wasallam mabega yangu. Faqal, akasema, kum fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika dunia kama vile mtu mgeni, kana kwamba wewe ni mgeni. Kun fi dunya, kuwa katika dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, yani kawafidin ala baladin la ta'rifu wala tu'raf, kama vile mtu aliyekuja pale katika mji humjui yoyote, humjui mtu wala wewe hujulikani. Na kawaida ya algharib la yambasitu fi baladi, huwa hajikunjui katika mji, la yaarifuhu fihi ahadan wala yu'raf, katika mji ambao hamjui mtu yoyote wala yeye hajulikani, anaishi ugeni ugeni. Kwa hiyo kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Almusafiru alladhi yamurru bilbalad wa huwa yasiru fi tariqi safarihi, wewe makusudi yako kwenda mji fulani, hapa wapita tu. Kwa hiyo kama vile wapita waangalia nyumba hii, mtaa huu, uenda zako, huna habari ya mambo ya watu. Kuwa katika dunia hii kuwa kama mgeni au kama mpita njia. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, idha amsaita fala tantadhir as-sabaha, utakapochelewa na jua, utakapochelewa na jua, ingine kama chweo, basi usisubiri asubuhi kwamba mimi nitafanya asubuhi, nitafanya tauba kesho asubuhi insha Allah nitafanya. Usisubiri hilo. Wa idha asbahta, na ukipambaukiwa na asubuhi, asubuhi imekukuta wewe, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni, usingojee jioni, usisubiri machweo kwamba jioni ikifika nitafanya amali hii, nitatoa hiki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khudh min sihhatika limaradhika, na chukua kutokana na uzima wako kwa ajili ya maradhi yako. Chukua kutokana na uzima wako katika ile nafasi ya uzima ulionayo ile, jiandae pale, chukua nafasi kwa ajili ya maradhi yako kabla wakati wa maradhi haujafika. Sasa hivi wewe waona vizuri, wasikia vizuri, huumwi, huna maradhi ya kukushughulisha, ndio wakati wa kuhifadhi sasa. Hifadhi sasa hivi, au wasubiri macho yaleta shida, Au afya yako ishatetereka, mara umwa na kichwa, mara umwa na miguu, mara usikii vizuri, au una sukari au presha ya kusumbua, usiku ulali, wasubiri hilo ndio utaweza kuhifadhi. Sasa hivi huwezi, utaweza wakati wa umwa. Sasa chukua nafasi hiyo kutokana na uzima wako kwa ajili ya maradhi yako. Wa min hayatika, na chukua kutokana na uhai wako, limautika, kwa ajili ya kifo chako, kwa ajili ya mauti yako. Tawazawad min hadhihi alhayati lilmaut, chukua andao katika maisha haya kwa ajili ya mauti. Wa khairu zadi taqwa, na andao lililo bora zaidi ni taqwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wewe unahitajia kufanya amali njema kabla ya kufikwa na hayo yaliyowafika wenzako. Kuna watu washafikwa na hayo, na hiyo ni neema ambayo Allah amekupa, na hizo ni neema ambazo watu wengi wamepunjwa kwa kuwa hawazitendei haki. Ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa katika neema hizo wengi katika watu hawazitendei haki, neema ya siha, afya njema na faragha. Kuna wakati utafika utashughulishwa wewe, huwezi kupata nafasi ya kutekeleza unachotekeleza sasa hivi. Kukaa hapa, kuna watu hawawezi kabisa. Kwambia kakae siku dakika nusu saa, nusu saa moja, akae kwenye darasa siku kitabu, hawezi. Kwa hiyo tunaona kama maskhara tu, lakini mtu hawezi. Dunia imemshughulisha. Kama si kutafuta mali, basi ni afya yake, maradhi. Maradhi yanamlazimisha aende mbio, enda huku, enda hospitali hii, mara kwenye foleni asubiri daktari, mara hivi, basi ameshughulishwa na mambo. Wengine si maradhi wao, si hawana maradhi wao, wao si wagonjwa, lakini wameshughulishwa na wagonjwa wao, wameshughulishwa na mambo yao. Sasa usisubiri hilo, ukipata nafasi itumie vizuri kabisa kwa ajili ya akhira yako. Na hapa wewe ni mgeni, nimeambiwa kwamba wewe ni mgeni. Kwa nini wewe ni mgeni hapa katika huu ulimwengu? Kwa sababu nyumba ya asili hasa ya wanadamu ni kutoka ni huko peponi, mahali ambapo baba yetu Adam ametolewa, lakini makazi yake ilikuwa ni katika aljanna. Na ndio maana al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yeye akawa anaelezea kwamba siku zote haninul muslim ni mautinuhu al-awwal, ile kule kusononeka na kulia kwa mu'min na fikra zake zote anafikiria yale makazi yake ya mwanzo ambayo alitoka huko, mahali alipokuwa baba yetu Adam. Na akawa anatamathali mara nyingi kwa kauli ya mshairi aliyesema, naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa mal hubbu illa lilhabibi alawwali wa kam manzilin ya'lafu al-ardi ya'lafuhu alfata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Hata maneno haya ameyataja al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, sikumbuki mahali gani. Naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa, uhamishe moyo wako popote unapotaka katika mapenzi. Fama bal hubbu illa lilhabibi alawwali, hakuna mapenzi isipokuwa kwa yule mpenzi wa mwanzo ambaye ni Allah azza wa jalla. Kam manzilin fil ardi ya'lafuhu alfata, ni manzili ngapi au nyumba ngapi ambazo katika ardhi hii ambazo anazizoea mtu kijana, lakini wahaninuhu abadan li awwali manzili. Maneno makubwa kabisa, na hiyo ni aljanna. Na taalluq ya mu'min siku zote wa qalbuhu siku zote inakuwa imetaallaq na aljanna. Wakati gani ataingia, atavipi ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana vivyo utakavyoishi wewe, ishi utakavyoishi, lakini hutaishi kama Nuhu. Lakini Nuhu ameishi hapa ulimwenguni kama anavyosema Allah, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, miaka 950 amekaa kwao miaka 1000 isipokuwa miaka 50 tu. Lakini ilifika wakati ikaisha, thumma madat wantahat waasha aqwam miati sinin ba'dahu, Watu wakaishi baada yake miati sinin wantahau, wakaondoka vile vile, kina Ad, kina Thamud. Kuna watu waishi miati sinin, sio miaka 70 au 60 au 90, miat, lakini nayo ikawa waasha qaumu miat sana, na kuna watu wamekuja kuishi miaka 100 wa 80 wa 40 wa 50, thumma madat wantahau wartahalu ila maulahum subhanahu wa ta'ala. Na wewe au na sisi tutakuja, tutaondoka, watakuja wengine. Sisi tutakuwa tupo, watakuja wengine, watakuja kuishi miaka 100, 70, 80, nao wataondoka, watakuja wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo tengeneza akhira yako. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Naam,